Mimi sipo kwenye upande wa kazi, nipo kwenye upande wa kuongelea ukweli. Kama ingekuwa najua Kiingereza vizuri kwa upasavyo, Alikiba kama
Alikiba.
Alikiba ana jambo, Alikiba mziki wake zilipendwa. Hawezi kushika namba moja miaka 2000.
Alikiba
Hawezi kushika namba moja miaka 2000.
King.
Hawezi. Yo yo anamwimbia nani yo? Akaimbe nyumbani kwake huko. Yo yo. Yo nini? Watu wanataka mziki sasa hivi. Imba mziki uelewe. Kuna imba mziki kanisani.
PTV Tanzania.
Hey hey, binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.
Yes, e bwana, kwa mara ya kwanza kabisa mwanamuziki Dulla Makabila ambaye anafanya mziki wa singeli Tanzania amezua gumzo baada ya kuingia chooni na kujipiga picha akiwa kwenye zoezi ambalo wengi mnalifahamu na pia unaona kitu ambacho kinaendelea pale. Baada ya kuposti picha hii mashabiki wameamua kufunguka maoni mengi sana. Wanasema inakuwaje Dulla Makabila umekuwa chizi ghafla ama ni aje? Kwa sababu mwanamuziki mkubwa kama Dulla Makabila kupiga picha kama hizi ukiwa unafanya mambo yako chooni kidogo inaleta maswali mengi sana. Lakini pia kuna mwanadada amecomment hapa anaitwa Winnie, anakuambia yuko Singida, anasema kwamba Dulla Makabila bila shaka umechanganyikiwa, akili yako haiko sawa, nenda Wasafi kwa rafiki yako Diamond Platnumz akakupe elimu kidogo, labda inaweza ikakusaidia, kwa sababu Dulla Makabila kupiga picha kama hiyo ukiwa chooni ukifanya mambo yako kama unajipotezea hivi ama unajishusha heshima. Lakini pia kuna comment ya jamaa anaitwa Alidi. Alidi anasema kwamba yuko Dodoma sasa hivi amepumzika, na kuambia kwamba nakupa pole sana Dulla Makabila kwa kitendo ambacho umekifanya, kujipiga picha ukiwa chooni ukifanya mambo yako, bwana Dulla Makabila kama unapotea hivi. Lakini pia kuna comment ya jamaa anaitwa Jamali anakuambia kwamba niko Mwanza Nyegezi. Bwana Dulla Makabila kwa kitu ambacho umekifanya ama kitu ambacho nakifanya hapo, naona kabisa Dulla Makabila unatafuta kiki. Kwa hiyo ni kwamba hayo ni maoni ambayo mashabiki wa Dulla Makabila wameamua kufunguka moja kwa moja kwenye ukurasa Instagram wa Dulla Makabila baada ya Dulla Makabila kuposti picha kama hii akiwa chooni. Mwanamuziki mkubwa kama Dulla Makabila unaposti picha kama hii ukiwa chooni, unakojoa au unafanya jambo fulani, kidogo inaleta gumzo kubwa sana kwenye mitandao. Lakini pia mashabiki kama mnavyoona hivi wanakuwa wanatoa mapovu yao, wanatoa maoni yao. Lakini pia Dulla Makabila wewe mwenyewe unaweza ukawa unaona unafanya kitu kama hiki kama sifa hivi, lakini ukirudi nyuma ama ukienda mbele ukiangalia kwa haraka haraka unaona kabisa Dulla Makabila kama labda umechanganyikiwa hivi ama kidogo akili zimeruka hivi, si unajua tena sasa. Na ukiangalia kwa haraka haraka na mwanamuziki Diamond Platnumz anamkubali na kumsapoti sana Dulla Makabila. Dulla Makabila anakubalika sana na Wasafi, na tuliona kipindi fulani mwanamuziki Diamond Platnumz alisafiri na Dulla Makabila kwenda Mwanza, kwenda Shinyanga, kwenda Kahama kwenye show mbalimbali. Sasa Dulla Makabila anapokuwa anafanya mambo ya kitoto kama haya kidogo yanakuwa kama yanampunguzia CV. Lakini pia mtazamaji, na wewe ukifanya jambo kama hili bila shaka unakuwa unajipunguzia CV kwa upande fulani. Sasa Dulla Makabila kama anajishusha hivi kwa sababu maoni yamekuwa mengi sana kwenye mitandao kwamba Dulla Makabila inakuwaje unafanya vitu vya kitoto kama hivi, na kama unavyofahamu kwamba Dulla Makabila ni mwanamuziki ambaye anafanya vizuri sana kwenye muziki wa Singeli, na Dulla Makabila ana mafansi wengi sana ambao wanamkubali sana na wanakubali sana singeli zake ambazo Dulla Makabila anazifanya. Na ukiangalia Dulla Makabila makampuni mengi sana yanamwamini. Sasa msanii kama Dulla Makabila unapokuwa unafanya vitu kama hivi, lazima uangalie mbele na uangalie nyuma. Kuna makampuni ambayo yanatamani sana kufanya kazi na Dulla Makabila, lakini kama hivi Dulla Makabila unapokuwa unafanya matukio kama haya ambayo kidogo yanaleta maswali mengi, unakuwa Dulla Makabila unajipotezea CV ama unajishusha kwa kiasi kikubwa sana. Mwanamuziki bila kufanya tukio huwezi kuzungumziwa na mashabiki wala wasanii wenzako. Kwa hiyo Dulla Makabila kujipiga picha kama hii akiwa chooni akiwa anafanya mambo yake ni kwamba anatafuta kuingia mjini. Mtazamaji, tuambie na wewe maoni yako ni yapi kuhusu Dulla Makabila mwanamuziki wa Singeli kufanya tukio kama hili, kwenda chooni na kujipiga picha akiwa anafanya mambo yake. Lakini pia.
Kama unaona kwamba Dulla Makabila amefanya jambo baya, unaweza ukafunguka hapo chini kwamba Dulla Makabila unazingua. Tuambie maoni yako hapo chini, tuambie maoni hapo chini. Unazungumziaje kitendo cha mwanamuziki Dulla Makabila kuposti picha kama hii akiwa chooni akiwa anafanya mambo yake? Lakini pia mtazamaji, hata wewe bila shaka hujawahi kufanya tukio kama hili ambalo mwanamuziki wa Singeli Dulla Makabila amelifanya kwa siku hii ya leo, kujipiga picha akiwa chooni, akiwa anajisaidia haja yake ndogo ama jambo fulani akiwa analifanya pale. Bila shaka mtazamaji, unaona kitu ambacho Dulla Makabila anakifanya hapo. Hebu niambie bwana maoni yako hapo chini, ni kwamba Dulla Makabila amepotea kwenye game, sasa anatafuta kiki ama ni aje? Kwa sababu maoni siku zote kila mtu ana nafasi ya kutoa maoni yake. Sasa tuambie hapo chini nini maoni yako kuhusu Dulla Makabila kujipiga picha kama hii akiwa chooni akiwa anafanya mambo yake. Kuna matukio mbalimbali, unaweza ukafanya tukio moja, tukio hilo likakuharibia mambo yote, lakini tukio hilo hilo likakupeleka mbele na tukio hilo likawa tukio lenye manufaa. Bwana, mambo ndio hayo. Bwana, mambo ndio hayo, ni kwamba bwana, bila shaka mtazamaji umeona kitu ambacho tulikuwa tukizungumza hapo, ni kwamba mwanamuziki wa Singeli Dulla Makabila ameamua kujipiga picha kwa mara ya kwanza kabisa akiwa chooni na kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram. Mwanamuziki mkubwa kama Dulla Makabila kujipiga picha ukiwa chooni ukiwa unafanya mambo yako na kuposti mtandaoni. Bwana, mambo ni mazito kweli kweli. Ni kwamba mwanamuziki Dulla Makabila amevunja rekodi kwa mara ya kwanza kabisa kujipiga picha akiwa chooni akiwa anafanya mambo yake. Sasa bwana, mambo ni mazito kweli kweli. Ni kwamba na hii ni PTV Tanzania, mtazamaji, na wewe una nafasi. Ni kwamba na hii ni PTV Tanzania, channel yako ya kijanja kabisa. Lakini pia mtazamaji, na wewe una nafasi kubwa ya kuweza kutoa maoni yako hapo chini. Unazungumziaje kitendo cha mwanamuziki Dulla Makabila kujipiga picha akiwa chooni akiwa anafanya mambo yake bwana? Hebu tufungukie hapo chini. Maoni ni muhimu sana ili twende sawa. Lakini pia hapo chini kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe, unaweza kubonyeza maandishi mekundu ili mambo yaweze kwenda sawa. Na hii ni PTV Tanzania.
Msema kweli, mpenzi wa Mungu, Alikiba hajui Kiingereza. Na kama angekuwa anajua Kiingereza, angekuwa ameshaenda kufanya collab na wasanii wa Ulaya kama mwenzake Diamond ambaye ndo bosi wangu. Mimi sipo kwenye upande wa kazi, nipo kwenye upande wa kuongelea ukweli. Kama ingekuwa najua Kiingereza vizuri kwa upasavyo, Alikiba kama
Alikiba.
Alikiba ana jambo, Alikiba mziki wake zilipendwa. Hawezi kushika namba moja miaka 2000.
Alikiba
hawezi kushika namba moja miaka 2000.
King
hawezi. Yo yo anamwimbia nani yo? Akaimbe nyumbani kwake huko. Yo yo. Yo nini? Watu wanataka mziki sasa hivi. Imba mziki uelewe. Kuna imba mziki kanisani.
PTV Tanzania.
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa. Unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.